Tunataka burudani sisi.
Burudani, pamepoa yuko wapi?
Yeah, tujaja hapa kukaa kizembe.
Tunataka burudani sisi.
Tunataka burudani, tunataka burudani.
Tunataka burudani.
Tunataka burudani, pamepoa sana.
Pamekuwa pa hovyo.
Kichuguu yuko wapi?
Tunataka burudani sisi.
Yeah, Kichuguu yuko wapi?
Tunataka burudani.
Sisi tunataka burudani bwana. Si ndio hapo?
Toba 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 toba, ili varangati limeanza tena na Kichuguu hayupo.
Huyu Kichuguu yuko wapi? Umeanza kutuchukulia poa sisi.
Sasa nani akwenda kutoa burudani?
Tunataka burudani bwana.
Lakini hayo yote kayataka bosi. Lakini jamani, Mungu wangu, leo
Amsikie, tunataka
Dharau kabisa hizi.
hapa kuna kushanyantwa,
Tunataka burudani
burudani sisi, la sivyo.
kuna kuletewa mvurumo mvurumo mfurugumo, kuna kusambaratishwa hapa. Hapa nikimbie tu kwa bosi nikamwambie kwamba kimenuka huku, wateja wamebaha huku, wateja wanakiwasha huku, wanataka burudani. Aise. Hii cheki budget ilivyoporomoka, cheki faida ilivyokuwa chini, alafu kinakucha mtu kichwa kama uyoga, eti oh, nipe mshahara wa bibi yake. Yaani hapa mimi mambo yenye samani bosi, najua nimepalamia tena mlango, nimeingia kama nyumbu. Asante kwa kulitambua hilo. Ehe, aya, unaweza kanipa sababu ya kuja tena hapa, maana ni wewe tena. Nimetoka kukufurumua hapa uende kule ukafanye kazi, lakini nashangaa tena umepalamia mlango, yani kama ulivyojisema. Nashukuru Mungu umelitambua hilo. Umekuja tu hapa kama linyumbu kunivuruga tena hapa paka unanitoa mchezoni, niko naangalia mahesabu yangu na budget. Alafu haya nini kimekuletea huku tena? Bosi, kule nanili wateja wamekiwasha. Wanataka burudani, wamesha uleta tena vurugu zao zile ambazo alituliza Kichuguu. Sasa na Kichuguu hayupo. Alafu tena na kinachoshangaza zaidi na ni cha ajabu ni kwamba yule bosi Roman, yule rafiki yako, si unamkumbuka? Ehe, kafanyeje? Ehe. Sasa huyo bosi Roman ana mfanyakazi wake ambaye ni sekretari wake, anaitwa Mwamvua. Sasa huyo sekretari ni jirani yangu mimi ambaye tumezoeana kidogo. Ana kithembe fulani hivi kama ushe kumuona, anapenda kuvaa misuti meusi na mabutu. Sasa ameniambia kwamba Kichuguu ameenda kwenye ofisi ya bosi Roman. Hem, subiri kwanza. Bosi Roman huyu huyu rafiki yangu au kuna kimtu kingine kinajiita Roman? Yaani Kichuguu ameenda ofisini kwa bosi Roman. Yaani sio hiyo tu bosi, kubwa zaidi sasa, kubwa la maadui wanaita. Bosi Roman amemwajiri Kichuguu na amemwambia atampa ukumbi ambao huo ukumbi Kichuguu atakuwa anapiga show, watu wanaenda wanalipa hela, Kichuguu anawapa burudani. Si hapo tu, amemwambia ni atampa na bendi, ina maana hiyo bendi atakuwa na perform nayo. Sasa Bosi Roman ambaye rafiki yako wewe sasa hivi ndo amekuwa mpinzani wako wewe na amemchukua Kichuguu. Sasa bosi, imagine wateja ambao wanakuja hapa wanafuata burudani, si baa itakuwa nyeupe hii bosi. Romani! Bebe, Romani, hapana hapana, hakunifanyia mimi hivi. Bosi, umepandisha au charusha au dakika za uchizi na wewe zime Manumbu, naomba jiheshimu. Usitake univuruga sasa hivi nishachanganyikiwa. Sasa kama Roman ameamua kufanya hivi, hamna shida. Vita leo ianzisha. Yaani pamoja na mimi kumkopesha hela, tena ngoja hela zangu atazitoa tena faida mara mbili. Yaani hata ilikuwa milioni 500 atanipa bilioni 1, alafu vita inakuwa vita ni vita mula. Yaani unanizunguka hivi unanifanyia hivi. Nakwambiaje? Bosi Roman atakiona cha mtema kuni. Yaani kweli rafiki yangu tu anakuwa adui yangu mimi, tutanyoshana na kwambia ngoja. Yaani vita ndo imeanza rasmi, vita imeanza rasmi. Yaani ndo kwanza ndo naanza kuvaa nguo za vita sasa, nilikuwa sijaianza.
Boss Roman, unanipeleka wapi kwani? Maana tu jana uliniambia tukutane leo asubuhi maeneo fulani, alafu itakuwa ni surprise napokupeleka hutoniambia. Sasa mpaka napata wasiwasi kwa sababu mara ya mwisho nilikuona kwenye ile benzi lako, lakini raundi hii umekuja na hili gari zuri umenipakiza hapa, alafu mwendo kidogo naona tofauti kama mwendo wa haraka. Kwani tunaelekea wapi?
Usiwe na wasiwasi, unapokwenda ni sehemu salama, na kama nilivyokuambia, ili hakikisha nitakubadilishia maisha yako. Hiyo ni ahadi ambayo nilikwambia. Na leo naenda kukuonesha surprise kubwa ambayo hujawahi kuiona katika maisha mwako. Kwa usiwe na wasiwasi. Uko na mimi nilikwambia, ukiwa na mimi Boss Roman, Yaani usio na wasiwasi, ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo we tulia tu, utajionea mwenyewe tu mbele kwa mbele tukifika huko.
Haya, kwa sababu spidi ambayo naiendesha hii mpaka nakuwa na wasiwasi, yani ni nini tena jamani? Lakini kama ni hivyo tu, mimi nakuamini. Yaani nakuamini kabisa, yani moyo wangu mweupe kabisa, sina wasiwasi. Yaani kwa kuwa umenielewesha vizuri hapa na umeniaminisha hivyo, mimi hamna shida. Nasubiria hiyo surprise ambayo umeniandalia.
Latifa, surprise yenyewe ungeijua basi. Ninaenda kukutoa kafara kwa sababu wewe nilikuwa nakuhitaji ili mambo yangu yaende salama, yaende sawia. Sasa tamaa zako leo zinaenda kukuponza. Surprise! Leo ndo mwisho wako Latifa, kimekulamba.
We bwana unajuaga utakaki kushindwa. Sasa iko hivi, mimi kikiwezekana kesho nikupeleke kwa Boss Roman, twende pale tukazungumze naye, na naomba kichwa chako kitulize. Yaani mabangi bangi yako acha huko. Uwe wenge wenge lako kama ni uchizi basi kunywa dawa mapema kabisa. Yaani twende kule kichwa kikiwa plain. Fike kule unauliza swali unajibu kabisa vizuri. So unafika kule unaanza kuyabodanga, unafyantulanta huko, unaongea hivi na unalipua hivi. Mimi nitaacha kukutafutia kazi ndugu yangu. Si unanielewa?
Mimi nadhani unanijua vizuri Kimwaga. Yaani kazi sawa, nipo tayari kwenda kutafuta hiyo kazi, lakini dharau sipendi. Unanijua kabisa kwamba mimi sio mtu wa dharau, na nikiletewa dharau hapo hapo huwa napeleka moto chap chapu. Yaani wasikopeshi, sikawii, sikopeshi, sicheleweshi. Kwa hiyo kaa kujua kabisa hichi kichwa unachoenda kukipeleka huko, uangalie na vichwa vya hawa wanaotaka kuniajiri. Si unanielewa ndugu yangu Kimwaga?
Yaani mimi issue iko hivi. We maswala sijui kichwa chako kimefanyeje. Yaani mnakwambia hii ya raundi hii ukienda kuvurunda baba nisije nikasikia fyokolo fyokolo fyompolo kuhusiana sijui nataka kazi na shida na matatizo. Utajua mwenyewe kwa sababu unachokifanya hiki na kuhangaikia mtu ambaye huna huruma na maisha yako. Yaani una kiburi alafu huna kazi. Yaani unamvimbia mtu anatakiwa kukuajiri kweli.
Yaani ushasikia jeuri maskini ndo mimi sasa. Yaani unileteza mbi mbi mbu mbu mbwa mbwa. Yaani ujikute umevurugwa, mimi mwenyewe nimevurugwa zaidi yako. Kwa hiyo huyo bosi ambaye unanipeleka akiwa na akili hivi za chenga, na mimi namletea mchele ili ukutane tu mchele wa chenga ieleweke. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe najua naweza kusurvive, mbona hapa sina kazi na survive ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi msimu wangu ule ule ule, ukileta mbili naleta tatu, ukileta tatu naleta nne, ukirudi nyuma naenda mbele. Alafu huo mkebe wako si unaita au unaogopa kulitoa hilo likopo lako? Lisimu lako linaita muda tu, lakini tu una nani, usipokee hilo limkebe lako.
We koma, mimi sina likopo lina mwito wa hivyo. We simu linaita tafiki kingola cha gari ya polisi. Pokea kwanza simu yangu mipo kwa fundi, hapa nilipo sina simu. Pokea bwana, linapiga kelele kweli.
Halo?
Halo, wewe Side?
Nani mwenzangu?
Hii ni mimi hapa, mke wa Msukuma jirani yako.
Mke wa Msukuma yule jirani.
Niko hapa hospitali, mke wako kalazwa, nikashushiwa kipondo hicho.
Chiku amelazwa?
Alafu na mama yako si ndo kamshushia kipondo, hayupo naye.
Alafu mama yangu amekimbia, haonekani.
Yani nakwambia, yani hii nilisikia tu anatutungulana mangumi. Yani katika kimbia mama yako.
Baba tayari kimekulamba. Na vyuma ndo hivyo vimekutana na cheche ndo hiyo sasa.
Gubu, gubu, gubu lako. Mama mkwe wewe. Side Animation Studios. Gubu lako.